Na myembo unasikiliza ni Amka na Baraka1 TV, ikiwa ni tarehe 31 za mwezi wa 12 2025, majira ni saa 12 asubuhi saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Uvira, kamanda wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC Pamakobola kwenye kashfa nzito za usaliti. Goma, vijana Gen Z Goma wahitaji watu kuingia barabarani tarehe 2 za mwezi wa kwanza ili kuweza kupinga uwepo wa M23 na kutaka waweze kuondoka kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini, ili kuwashinda M23, FARDC na wazalendo wafanye kushambulia ngome zote za M23 kwa pamoja. Na muko nasikiliza Amka na Baraka1 TV, na ili kuwa kwanza kupata habari zetu pia tembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na matukio yote ambayo yanazidi kurindima mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na pia kumbuka kwamba Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii tafadhali tumia namba ambazo unaziona kwa screen yako ili uendelee kuwasiliana na Baraka1 TV. Naam, tuanze na taarifa hizi kutoka kwenye uwanja wa mapigano huko maeneo ya Uvira, pia Fizi, upande wa Makobola ambako kamanda wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kwenye kashfa nzito za usaliti. Kanali anayeongoza vikosi kwenye uwanja wa mapigano ambaye amechukua nafasi alikuwa kamanda, alikuwa anaongoza vita kuanzia bondeni mwa mto ya Ruzizi, Bwana Chiviri ambaye alipelekwa Kinshasa kwa kashfa za usaliti. Kamanda Michel wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amejikuta kwenye kashfa nzito za usaliti wa kuongea na magaidi wa M23, huku akitupiwa lawama za kujaribu kuwaondoa wazalendo kwenye uwanja wa vita, na pia shuhuda mbalimbali zikisema kwamba inawezekana kwamba anajaribu kula rushwa za magaidi wa M23 ili kuweza kuvunja ngome ya Makobola.
Ya huyo ni Colonel Michel. Colonel Michel bananiinforme, bazalendo bananiinforme kikosi kenye kiko Makobola, bananiinforme ni top dog tena anaanguka sasa mtoto UDPS. Bananipatia information, bananiambia kama Michel, Colonel Michel mwenyeko kufro Makobola bako banakorogana na bazalendo sai sai. Banasema ke Colonel Michel anasema bazalendo barudie, barudie, batoke kumilima, barudie baende Mboko, atabakia na basoda ya FARDC pale Makobola, nabo bazalendo banakatala. So banasema mukishasikia banamupiga masase msilaumu. Partage hii message ifike bakubwa ba gouvernement bayue kama huyu Colonel Michel anaanza koroga bazalendo Makobola. So bakisha mupiga masase basiseme ki bazalendo banakia watu babaya. Anaanza kuambia bazalendo barudie, batoke mumilima, batoke na barabara, baende bote, barudie nyuma, baende Mboko. Ndio jisa alishatosha ordre, ila bazalendo banakatala.
Jambo kwa wakongomani wote walio ndani ya Kongo na walio nje ya Kongo. Ni mara tena porte parole wa raia yote mzima ya Kongo ndio anawaletea ujumbe kutoka mkamati ya viongozi wa raia yote mzima ya Kongo. Kamati ya raia mzima yote ya Kongo inanituma kuambia wakongomani wote na wakuu wa wazalendo na wakuu wa majeshi ambao wanasimamia operation ya kwamba tumepata habari zenye siku zinazunguka mitandaoni kusema ya kwamba Komanda Michel iko tayari katika kuzungumuza na maadui, kuangalia kisa atapitisha maadui Kwa hiyo front ya Makobola waingie Fizi na waendelee Kalemie. Tunatangazia wakongomani wote, vita yenye napitika Makobola tunaiona gisi M23 iko naenda shambulia wazalendo na Maimai, na wazalendo wako wanajikaza kuwaripuse, lakini nguvu zenye serikali ilituma kusema ya kwamba Michel aje, hatuyaona na hatuyajua mission ya Michel alikuja kufanya nini. Tulishaka zoea makamanda wengi wanakujaga pale, wanakuja kusimama kujue je yenye iko defensive. Hatujui kama na Michel naye alikuja mwa ile ile mission ya vile na ile mission na njoo yenye mission iko naangusha mingine tangu Bunagana, Goma, Bukavu na Uvira. Kwa hiyo wananiambia niwaambie hivi wakuu wa wazalendo, habari iko kusema ya kwamba mfungue macho. Komanda Michel, hatuna vitu vya kukokota tena birefu birefu. Tunakupatia siku mbili, leo tariki 30, tariki 30 na kesho tariki 31, tariki 31. Weka malengo yako kwa matendo yenye ilikutosha Kinshasa kuya hapo muzone ya Fizi. Habari za kusema kama unataka kusaliti ile nafasi tumeisha ipata na tuliwahi kupata hata ya wengine wengi Goma, na kweli vikatimilika. Kwa hiyo hatuna tena mashaka tunaposikia habari kama hizo. Kwa hiyo tunakuomba wa kuonesha kama mambo ambayo yako yanasemewa ni uongo, tusikie hizi siku mbili, ufanye malengo yenye ilikuleta ya kuokoa Uvira na kuendelea kule mbele. Tumikisha vyombo vyote kama kawaida vyenye umeleta kwa ajili ya kufanya hivyo. Leo na kesho tukifika le premier, hakuna chenye umefanya ndugu Michel, ujue kama uko umoja wa wale ambao wanakuja kupokea M23 ipite Mufizi endelee kule Kalemie. Hatutaendelea kuwa nadanganyiwa kusema msubirie, msubirie, msubirie. Tutasubiria mpaka Fizi na Kalemie kamatwe. Tulisubiria subiria hapo Luvungi, tukasubiria kenye tulifaidika ndani ni kupoteza Uvira, na hapo tena mtatuambia tusubirie subirie. Yani serikali ya Kongo inakuwaka ya vitu vyake ni kutembea polepole, vya basi ndio vinaendaga haraka haraka. Tayari tumeshaona kama pako giza. Ndugu Michel, leo na kesho njoo mwisho ya kukureconnaître kama uko muoperation kweli kweli ya kukomboa mingini yetu. Ni leo le 30 na kesho le 31. Ikidepasser délai ya leo na kesho yako venye utafanya vitu, tutakuwa tuishajua kama uko pale wewe ni adui au kukuja kwa ajili ya malengo ya Wakongomani. Na serikali ya Kinshasa tunaipatia kasopo, iko natutumia watu wa kukia kuangusha mingine. A partir ya hii message ifikie na serikali ya Kinshasa, tuisha jua ya kwamba kweli kweli mipango yenye mko nayo kwa ajili yetu sisi tutaionea kwa huyu Michel, chenye kitatoka kwa Michel na njoo mwanzo na mwisho ya sisi kucollaborer na kutegemea tena serikali ya Kinshasa. A partir ya Michel leo na kesho njoo mwisho, wakongomani wote wanatosha tumaini, hawatarudiaga tena kufikiria na kuwazia kama tuna serikali yenye inaweza ikatutetea. Kwa hiyo kama mnasikia hii audio na mnasikia kama Michel haiko anafanya mission yenye mlimutuma, kesho msisema oh, hatukuwa tunajua, oh, ni maison militaire, oh, ni nini. Hapana, tunabituma mapema bifike kwenye vinastahili kufika. Michel anapewa leo na kesho afanye mission yenye rais alikia anampatia afanye. Kama haifanyi seke hiyo ni mission yenye alikia anapewa kutoka huko kwenu Kinshasa, ndio anakuya exécuter. Hatutaendelea kuwa nadanganyika. Asante sana, hii message iende kwa kila mkongomani aelewe. Hatuyamchukia Michel, hatuyamkatala Michel, lakini tunampatia leo na kesho afanye mission yake. Le premier tariki moja ikifika, Michel tunajua kama iko pale déjà ni élément ya ba M23 akukia kwa ajili ya kusaidia nchi yetu. Njo kenye tunaongea kile ni porte parole wa raia yote mzima ya Kongo. Asante sana.
Jana tarehe 30 Makobola ilisherehekea kumbukumbu ya mauaji ya kimbari iliyofanyika miaka ya 1997 na 98 wakati wa waasi wa RCD walivyowaua mamia ya watu ndani ya vijiji vya Makobola. Makobola hapo hapo Kashfa zingine mpya zimejitokeza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, huku habari za uongo zikiendelea kusemekana kwamba majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameendeza wizi na ubakaji maeneo ya Makobola, kitu ambacho hakina ukweli na uhakika ndani yake. Na baada ya taarifa hizo kutoka Makobola jimboni Kivu ya Kusini, tujielekeze jimboni Kivu ya Kaskazini, Goma, ambako vijana wa Gen Z wahitaji watu kuingia barabarani tarehe 2 za mwezi wa kwanza 2026 ili kuweza kupinga uwepo wa M23 na kutaka waondoke kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kutokana na video zinazozagaa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, vijana wa Gen Z Goma wanataka maraia wote waweze kuonyesha ushirikiano wa pamoja na kuomba hiyo tarehe 2 za mwezi wa kwanza 2026 vijana, kina mama na watu wote wenye kuhitaji kuondoka kwa M23 wanahitajika wajitokeze barabarani ili kuweza kuonyesha maandamano ya amani, huku wakipeleka mabango ya kupinga kwa uwepo wa M23. Utafahamu tu tarehe 20 na tarehe 19, 20, 22 za mwezi huu wa 12 2025 M23 waliweza kuwalazimisha raia Goma, Uvira, Bukavu na sehemu mbalimbali kuweza kuingia barabarani kufanya maandamano ya kuwataka wasiondoke maeneo hayo. Kitendo hicho kimeweza kufanya jamii ya kimataifa na ya kitaifa pia kuweza kutolea macho majukumu hayo na kusema wananchi wanatakiwa waweze kuungana kwa pamoja ili kuonyesha solidarity ambayo wako nayo. Kitendo hicho cha vijana hawa wa Goma kuwaita maelfu ya raia wajitokeze ni kutaka kuonyesha kwamba kilichofanyika wakati uliopita walilazimishwa na haikuwa kwa ajili ya hiari yao. Kwa maana hiyo, vijana wote wa Goma na kando kando ya Goma wanahitajika kuungana na maandamano hayo ya amani yatakayofanyika tarehe 2 za mwezi wa kwanza 2026.
Sie population ya Goma, sie génération Z, Gen Z, tunawaomba le 2 janvier 2026 kuwa tuna marche, qu'il pleut, qu'il neige, tutagrève mpaka tuhakikishe M23 imeenda kwao. Kwa juu le 2 janvier njo date yenye Mamadou Ndala Mustafa alikufaka ndani na iko na libérer hii inji yetu. Alors sie sa vile génération Z, sa vile vijana wa suja wa Kongomani, tunaomba le 2 janvier 2026 kuwa tuna marche, qu'il pleut, qu'il neige, tutagrève mpaka tuhakikishe M23 imeenda kwao.
Batoto ya Goma, peuple ya Goma, toujours wenu Hange Nyoka Isikulume a marche. Tunasema le 2 vendredi itakuwa le 2 njo siku Mamadou aliliberaka Goma, Bunagana, Nord Kivu kupitia wale wahuni wa M23 na wakaweza kumuua. Sasa na sisi ile le 2 vendredi ya 2026 yenye tunaingia ndani tuweze kujilibérer peuple ya Goma. Ndio maana tumelancer marche na tumekamata accusé de réception ya ba autorité ya M23 ya Goma kwa kwenda bainformer kama peuple nani trop c'est trop, peuple imechoka nabo. Tunatafuta ingia barabarani tujilibérer sie peke, hakuna mwanaweza libérer population, population inajiliberaka. Population hapa kwetu Goma kwa saa hii tuko tayari kwa kufanya kazi. Batu bayoka kamonoko kaka ya Kisasa bino boza awa na Goma to après mpona libération ya mboka na biso na Goma. Bato ya M23 babandaki okosa bato, balobi ke o bango biso peuple tozo soutenir bango mpo babima te na mabele na biso na Goma. Eza lovunu. Biso to après mpo tomilibérer. Bango babandi koya kokende kosomba kaka bato na Rwanda, bamisusu na Nyiragongo, nde baye na bango basali bamarche na bango, basoda misusu na bango balongoli ka bateni nde bakoti marche, balobi eza biso population. Biso population toboyi M23 na mabele na biso na Goma, place nyonso tunakatala M23. Le 2 ingeta, il faut libération yetu ya peuple congolais ya Goma.
Tunaaccompagner lutte ya
Jambo population ya Goma, sisi ni vijana wa Gen Z ambao tunakuya bainformer ya kwamba tuna organiser marche pacifique ambayo itakuwa le 2 janvier 2026. Kwa hiyo tuliona waasi wa M23 waliorganiser maandamano kwa ajili ya kusema kwamba wabaki Kongo, Wakongomani tunawataka. Sasa sisi tu ambao ni vijana suja ambao tunasimama kwa ajili ya kukuja démentir ile mensonge yenye M23 ilitia mu population, inatu oblige par force tuende fanya manifestation kwa juu ya kuwasoutenir. Tunakuya sema ya kwamba hatukukua pamoja nao, ni kwa sababu ya kifo njo yenye lituma sie kama vile vijana tunaenda participer manifestation yao. Sasa sisi kama vile vijana ambao tulikuwa manipulés, leo tunakuja sasa tumejiorganiser vijana suja kwa ajili ya kufanya marche pacifique yenye itakuwa le 2 janvier 2026. Kwa hiyo tunaita vijana wote wakuje, tukue sisi sote kwa nguvu moja, tusimame kama mtu mmoja kwa ajili ya kusema M23 M23 iondoke kukila partie yote ya République Démocratique du Congo yenye bana occuper saa hii. Tunaendelea pia kusema kwamba kuna kijana mmoja kati yetu ni parmi les organisateurs mwenye amekuwa arrêté leo asubuhi. Tunaomba ya kwamba aweze kuachiliwa, maana ni haki kwa kila mkongomani kusimama na kuongea kwa ajili ya nchi yake. Asante.
Na mnaendelea kusikiza Amka na Baraka1 TV ikiwa ni tarehe 31 za mwezi wa 12 2025 saa 12 asubuhi saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na pia unafuata matangazo yetu kutoka Australia, Canada, USA, Central pamoja na East Africa na wale wote ambao kwa maeneo ya Afrika ya Kusini, Shide Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dieudonné Butoto, Biode Kilamba Mawe, mzee wa state ya Menda, Feza Leteshe, Ash Arwin wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo tuingie jimboni Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini ambako ili kuwashinda M23 FARDC na Wazalendo wafanye kushambulia ngome zote za M23 kwa pamoja. Ili kuweza kuwadhibiti M23 kwa sasa, inabidi majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Wazalendo wafanye mashambulizi kwenye ngome zote za FARDC mkoani Kivu ya Kaskazini pamoja na Kivu ya Kusini. Kwa sasa M23 wameongeza nguvu zao nyingi upande wa Uvira, huku mamia ya wanajeshi wapiganaji hao wa M23 wakitoka Goma, Bukavu na sehemu zingine Rwanda na Uganda, wote wakielekeza nguvu zao jijini Uvira na hivyo kuacha maeneo mengine yakiwa bila wanajeshi wa kutosha. Kitendo hicho ni mwanya na nafasi kubwa ya wazalendo wa Kivu ya Kaskazini na Kivu ya Kusini, maeneo mengine pamoja na FARDC kuweza kushambulia ngome hizo ambazo M23 wameziacha zikiwa zina wanajeshi chini ya 10 na 15.
Njoo ile kaka, hakuna hata Munyarwanda moja mwenye alisharudia Rwanda. Or reste kidogo tena ya Banyarwanda balikuwa Rwanda na Uganda bote baishinda mu Uvira kurenforcer Uvira. Njo habari iko ile. Kagame anajiproclamer ku Radio Internationale hapa jana jana, iko tayari kupikana na Kongo, hata tosha soda wake hata moja. Namuna gari tutajitia mu confusion kama basoda saa zingine balisharudia, hakuna hata soda moja Kagame alisharudia. Uvira mizere amekamata bingine ba jeune garçon ya Uvira isha beba Rumangabo, magari ya bagarçon Uvira ishaenda Rumangabo kwenda ku formation tena eh? Kule kwingine kote kuko wazi, bana concentrate tu kwanza na Uvira juu banaona pale Uvira kulikuwa fasi nguvu juu Burundi ilikuwa tayari pale, ilikuwa force mbili ya kukamatana ya Kongo na ya Burundi. Ndio maana ameona afadhali bote kwanza baishi pale kwa Uvira, kama batamalizika pale bamaliziki Uvira, Uvira baki mikono yabo juu ya kukase nguvu ya Burundi. Ndio habari iko pale, hakuna hata soda moja wa Munyarwanda mwenye alirudia Rwanda, bote biko Uvira. Niisha ongea batu ya Walikale kule kote kuko wazi, hakuna hata wa M23 biko banacho baposition basoda tatu ine tano.
Na mabunduki butatu buine pale, basoda tatu ine tano yuko anacho kuma kuburo mafasi bwabo, lakini bote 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 balibebewa, bote biko nani, bote biko Uvira. Ni wale wazalendo wenyewe huko ngambo ya pili, ngambo ya huku Mawalikale, mangambo huko Bushi huku, mangambo ya Burega huku, baadhi ya bote balirudia rudia, bote biko nani leo, bote biko Uvira. Ni bale bazalendo biko ile ngambo njoba ngani namna gani ya kuavancer jua, kisha avancer kule bale bazalendo abatarudia tena mara pili, moja kwa moja itarudia mikono ya gouvernement. Njoo habari niko pale, bangali namna ya kufanya hivyo, ulia kuna nachokeshana bakisha toka kule bakisikia to kwingine banani batapata tena bajibeo kwingine, bakuta tayari gouvernement ishakuwa kule tayari na wazalendo walishakamata hako, batashinda bakurudilia. Solution yabo itakuwa tumu bavuke Rwanda, bakimbili Rwanda, na bale bakongomani bote ba inconscient benye batakuwa upande wabo, bakifika Rwanda batakufa. Hakuna mkongomani mwataishi Rwanda. Selon plan ya Kagame, mtu maisha aisha saliti nchi yake hawezi kubakia mzima, inabidi auawe. Ndio sheria ya Kagame na ndio sheria ya manchi mingi zinaendelea. Inabidi yule mtu auawe, inabidi akufe. Aisha décevoir pays yake. Njoo habari niko pale. Bangali namna gani ya kuangalia ku avancer kule Mawalikale, Mabunagana kule kote kwa balikuwa Masaki, Makichanga, Makiwanja kule kote hakuna basoda peko wazi leo. Hakuna hata soda, hakuna. Mwingine iko wazi na minisho yote balibeba kule. Njoo habari ile. Hii audio musambaze hayo, nishaongea na batu ya kule kote. Nishaongea batu ya Makaziba, nishaongea nabo, bali Walikale nishaongea nabo, Mabunagana huko nishaongea, Makaziba kote nishaongea nabo. Bananga namna gani ya kuavancer kule kwingine, bale bazalendo benye biko kule. Basi jione kama biko badogo, habeko biko ba mingi kuliko ba M23 benye barabakia kule. Wakati ni bale bakucha vile sasa vile bazamu bakuchunga, lakini bote biko Uvira kwa leo. Njoo ile. Sawa sawa, nitashukuru sana mkasambaza hiyo audio.
Hapa ni nje ya kanisa kama vile nilivyosema, watu waliosema sema uongo ya kwamba hapa kuna vitu eti kumeingia maaskari, wanaojua hapa watapaona vizuri. Ukumba wote uko wazi, hapa ni nje na ndani tayari nimechukua ingine video ya kuonyesha ya kwamba hapa kwetu kanisani Kiliba, WTM CEPAC Kiliba, kanisa kabisa liko sawa na hamuna jambo lolote baya au hakuna maskari walioingia au kuleta maminisio zao hapa kanisani. Basi mtatazama na jinsi nitakavyoingia ndani muone ya kwamba hakuna kitu kabisa kilichoko hapa kwetu kanisani, na punde kidogo tutaingia, kwa maana tuna kilio, kuna msiba ambao tumeupata wa shemasi wetu, bado tutaingia humu ili kwamba tufanye ibada. Basi angalieni, kanisa lote ni tupu likiwa limejaa viti vya kuikalia mbele, huku natokea kumlango ya chini, hapo ni mixer, na huku kote ni viti tu vya kuikalia. Ukiangalia hata ndani hakuna kabisa kitu chochote katika pande zote, kanisa liko wazi. Asanteni sana, tuzidi kuombeana, Mungu atusaidie na atuvushe kwa kipindi hiki kigumu. Asante sana. Kanisa la Kiliba hili, wanaopafahamu walioingia hapa hata siku moja wanaweza kujua ya kwamba ndipo tuliko, na ni ukweli mtupu ya kwamba hakuna kitu hapa kanisani. Asante sana.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu asubuhi hii kutoka Baraka1 TV. Mengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Bye bye.